Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na ninakuletea ripoti kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mkazi wa Oysterbay Tariq Machibya mwenye umri wa miaka 26 maarufu kama Mr. Kuku amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Mshtakiwa huyo amesomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Godfrey Isaya. Akimsomea mashtaka yake, wakili Simon amedai kwamba mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ambayo ni namba 60 ya mwaka 2020. Katika mashtaka hayo saba yanayomkabili mshtakiwa huyo yapo ya kusimamia na kuendesha biashara ya haramu ya upatu pamoja na kupokea maingizo ya fedha kutoka kwa umma bila kuwa na leseni, na mashtaka matano ni kutakatisha fedha. Miongoni mwa mashtaka hayo ni kati ya Januari 2018 na Mei mwaka huu 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa huyo anadaiwa kusimamia biashara ya upatu. Machibya anadaiwa kujihusisha na biashara ya upatu kwa kukubali na kukusanya fedha kutoka kwa umma, akijifanya kwamba watafanya ujasiriamali wa ufugaji wa kuku na wangepata faida ya asilimia 70 ya mtaji wa awali waliowekeza kwa miezi 4 na asilimia 90 ya mtaji wa awali waliowekeza kwa kipindi cha miezi 6, kiasi ambacho ni kikubwa katika biashara kuliko mtaji uliokusanywa. Wakili Simon amedai kwamba kati ya Aprili 26 mwaka 2019 na Januari 26 mwaka 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, mshtakiwa alijihusisha na miamala ya shilingi bilioni 6 kutoa fedha hizo kutoka katika akaunti inayosomeka kwa jina la Mr. Kuku iliyopo katika benki ya CRDB, wakati akijua kuwa fedha hizo ni zao tangulizi la biashara haramu ya upatu. Pia anadaiwa kupokea fedha za maingizo ya umma kiasi cha shilingi bilioni 17 bila kuwa na leseni. Upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi katika kesi hiyo bado haujakamilika, huku hakimu Isaya akiahirisha kesi hiyo hadi Agosti 24 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Mshtakiwa amerudishwa korokoroni kutokana na mashtaka yanayomkabili ikiwemo ya kutakatisha fedha kutokuwa na dhamana kwa mujibu wa sheria. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Captain mwenyewe Mikandaba.